Naitwa Bora Ndanyungu, ni meneja masoko wa BetPawa. Leo tuko Mwanza, Bwiru, tukiwa tunaonyesha mechi ya UEFA Finals live hapa Mwanza, na hii ni kwa ajili ya kuwapa mashabiki wetu wa Mwanza experience ya kuwa pamoja kama mashabiki wa mpira, kufurahia kuangalia mechi, kuenjoy, lakini pia kubadilishana mawazo. Lengo letu ni kuweka wateja wetu kwa pamoja, kuinteract nao, wajue tujue zaidi, lakini kurudisha kwa jamii na kuwapa experience ambayo tunajua wanaipenda, kutokana na sisi biashara yetu ni biashara ya kubashiri, hasa kwenye mchezo wa mpira. Kwa hiyo lengo letu ni kuwaleta pamoja, tufurahi kwa pamoja, tuenjoy na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya mpira kutoka BetPawa, lakini pia jezi za Real Madrid, Borussia Dortmund na kadhalika. Kwa kweli kama BetPawa tunashukuru, mwitikio ni mkubwa sana. Sisi tuna mashabiki, tuna wateja wengi sana nchini Tanzania. Ni moja kati ya betting company kubwa sana nchini. Kwa hiyo tunashukuru kuona kwamba mwitikio wa Mwanza umekuwa ni mkubwa sana ambao kwa kweli hatukutegemea. Tunafurahi na hii inatuhamasisha zaidi kuendelea kufanya hichi kitendo mara kwa mara mikoa mingine, lakini pia hata kurudi Mwanza tena. Tunafanya mikoa mingine pia. Mwaka jana tulifanya Dodoma, mwaka huu tumefanya Mwanza. Kwa hiyo mashindano mengine makubwa tutafanya tena mkoa mwingine. Kwa hiyo lengo letu BetPawa ni kuzunguka nchi nzima, kuwapa experience wateja wetu kuwa pamoja, kuangalia mpira na kuenjoy. Unajua watu wanapenda kuangalia mpira wakiwa na company. Kwa hiyo sisi tunakuja kuwapa company kama BetPawa kwa pamoja kuangalia mpira, kuenjoy na kufurahia.
Watu wa Mwanza.
Okay, kwa watu wa Mwanza sisi BetPawa tunachoahidi ni kuendelea kusupport hasa michezo na michezo ya mpira. Kama mnavyojua, jana tumegawa jezi, tumegawa vifaa vya mipira. Tutaendelea kusupport huu mchezo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuinua vipaji. Lakini kitu tunachosupport ni kuendelea kutoa huduma bora na ili waweze kuendelea kutuchagua sisi kama kampuni bora ya kubeti, ya kubashiri ambayo ipo kwa ajili yao masaa 24.
Naitwa Ramadhani Omari Mkono Teno. Najisikia vizuri sana kwa sababu hili ni jambo zuri linanufaisha na vile vile nimelipenda kwa sababu unapotaka kufanya kitu ni uamuzi we mwenyewe utakaoamua. Unaona, nimefurahi na kiasi kinachohitajika ni kidogo kuanzia 1000 na kuendelea. Unaona, kwa mimi kama mimi nimeenjoy na ndio maana nimebeti kuanzia 1000 mpaka 5000. Mimi kama mimi nimebeti, nasubiria nini kitakachotokea. Mimi nacho waambia BetPawa na makampuni mengine kwanza nafurahi na nachopendelea BetPawa waendeleze kuendeleza yani huduma zao, unaona zaidi. Unapoendeleza huduma zaidi na sisi nao ndivyo tunavyopenda, tuna enjoy.